Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sihami Online TV? Ni kupongeze na nikukumbushe kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ila wewe ambaye umesha subscribe ni wakati wako mzuri wa kuchukua pongezi. Bana, tunafahamu ligi kuu ya NBC inatarajia kuanza upya kutimua vumbi mwezi wa 8. Sasa hivi tunavyozungumza ni masuala mazima ya tetesi ama usajili wa vilabu kuimarisha vikosi vyao kuelekea mashindano ya ndani, lakini mashindano ya nje. Kwa Simba Sports Club tumeona akifanya sajili mbalimbali, wakishusha baadhi ya nyota kutokea mataifa kadha wa kadha kuja kuimarisha kikosi chao ili msimu ujao wasio wanyonge na huenda kuja kuonyesha changamoto kubwa ambayo walikosa kwenye misimu takriban mitatu, ambapo wapinzani wao Young Africans wamefanikiwa kutetea mataji yote ambao waliyatoa katika misimu hiyo mitatu. Kwa maboresho ya Simba Sports Club ni huenda kuja kufuta uteja ambao umeonekana kwa miaka ya hivi karibuni, takriban misimu mitatu mfululizo Young Africans akitoa mataji karibu yote ya ndani na kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa, ambapo Simba pia wamefanya vizuri kwa maana wamefika hatua ya robo finali katika misimu yote ambayo wamepoteza mataji hayo. Sasa lengo la Simba Sports Club sasa hivi ni kuisaka nusu fainali ya michuano klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa ndani kuja kumchallenge mtani wake ama mpinzani wake Young Africans. Sasa kuna taarifa ambayo inawahusisha mabingwa wa muda wote nchini Tanzania Young Africans kuhusishwa na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Jean Baleke ambaye tunafahamu ametolewa kwa mkopo na klabu yake ambayo inamiliki TP Englebert Mazembe kule nchini Libya. Sasa kuna uwezekano mkubwa huenda msimu 2024-2025 tukamshuhudia Jean Othos Baleke akivaa uzi wa kijani na njano, kwa maana kusajiliwa na klabu ya Young Africans akitokea huko nchini Libya. Sasa ukweli wa taarifa ni kwamba baada ya klabu ya Young Africans juzi juzi kuhusishwa na nyota Prince Mpumelelo Dube kutokea klabu ya Azam FC, na watu wakisema dili la Prince kwenda Azam tayari liko deal done, limekamilika, na baadhi ya nyota ambao Young Africans wamewachukua kwenye klabu ya Simba akiwemo Clatous Chota Chama. Sasa Young Africans wameendeleza kuwagusa pabaya watani wao Wekundu Msimbazi Simba. Sasa hivi wanahusishwa kumchukua ama kumsajili nyota wao zamani Jean Othos Baleke. Huenda msimu unaokuja tukamshuhudia Othos Baleke akiwa amevaa uzi wa kijani na njano. Sasa hizi huenda zikawa taarifa za kushtukiza kwa mashabiki wa soka nchini kwamba baada ya Young Africans kumbeba Clatous Chota Chama kutoka Simba na Prince Dube aliyekuwa Azam, sasa inafanya mpango wa kumshusha kikosini Jean Baleke aliyewahi kuwika na Wekundu wa Msimbazi miezi 6 iliyopita. Nini mabosi Young Africans wamevutiwa na Jean Othos Baleke au ni kutokana na ukata wa namba 9 duniani? Mimi na tufahamu, lakini mabosi Young Africans wameona ni mtu sahihi ambaye atakuja kuzima kwenye dimba la kati akiwa anasaidiana na mastrikers ambao wako, akihusishwa na Clement Mzize ambaye yuko, lakini mtu kama Prince Mpumelelo Dube ambaye amesajiliwa kutoka Azam. Huenda tukamshuhudia Jean Othos Baleke akiongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji wa kikosi cha Young Africans. Kumbukwe Young Africans wana mipango ya kuacha baadhi ya nyota wao ikiwemo namba 9 wao ambaye alisajiliwa dirisha dogo Januari msimu uliopita. Namzungumzia Joseph Guede ambaye amecheza kwa mafanikio Young Africans. Kumbuka bao lake la 4 dhidi ya CR Belouizdad ndio lilipeleka Young Africans katika hatua ya robo fainali ya michuano klabu bingwa barani Afrika pale Benjamin Mkapa, akitumia nafasi nzuri ya Stephane Aziz Ki. Sasa nini ambacho amekikosa kwa Joseph Guede? Na je, Jean Baleke ni mbadala sahihi wa Joseph Guede? Mimi na watu fahamu, lakini mabosi Young Africans wamevutiwa na kumsajili alikuwa mshambuliaji wa Simba Sports Club Jean Othos Baleke. Acha tusubiri, acha tuone msimu 2024-2025 utakuja kuwa msimu wa aina gani. Nikukumbushe kusubscribe kama bado haujafanya hivyo, jihakikishie nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Sihami Online TV. Baadaye tuna taarifa ambayo tutakuletea ambayo hii inawahusu wana Lunyas juu ya ujio wa kocha mpya kikosini. Tunafahamu Simba Sports Club licha ya sajili ambazo wanazifanya bado hawana head coach, kwa maana sasa hivi wanasajili kupitia ripoti ya kocha ambaye amemaliza Muda wake. Hii ni taarifa ambayo inamhusisha Jean Otobo Baleke kuhusishwa na wananchi, huenda tukamshuhudia mwakani akizima jezi ya kijani na njano. Kikubwa endelea kusalia na Sihami Online TV. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili ujihakikishie nafasi ya kupata hizi taarifa.